Inayoongozwa naye Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu. Ni serikali iliyojipambanua kutaka kuboresha uchumi wa nchi kutoka mtu mmoja mmoja, makundi, lakini na uchumi wa kitaifa. Ziko njia mbalimbali za kuboresha uchumi huo. Tunayo sekta ya kilimo, tuna sekta ya madini, tuna sekta ya maliasili, lakini pia mawasiliano, tuna ujenzi wa miundombinu na kazi kubwa inafanywa, tuna ujenzi wa huduma za jamii, kazi inafanywa, lakini kubwa zaidi ni kukaribisha uwekezaji wa ujenzi wa viwanda. Kwa hiyo kitendo kilichofanywa na kampuni hii ya Nyanza Bottlers inayoongozwa na mzee wetu Mzee Gachuma ni dalili njema ya kwamba Mheshimiwa Gachuma na marafiki zake kuiunga mkono serikali yetu kwa kujenga viwanda. Tena taarifa nilizonazo si hiki tu, ana viwanda vya kukamulia mafuta ya pamba, ana viwanda vya kuchambua pamba na viwanda vingine vingi. Uwekezaji wake Mzee Gachuma ni mkubwa, na sisi serikali tunapokea kwa mikono miwili, na ndio kwa sababu nimeamua kuja hapa na mvua hii yote hii kuja kumuunga mkono. Hongera sana Mheshimiwa Gachuma. Tunapozungumzia upanuaji, kuboresha uchumi nchi yetu, uchumi wetu ni wa chini ukilinganisha na nchi za majirani, lakini hatuna sababu ya kuwa na uchumi wa chini wa Tanzania, kama ambavyo Mheshimiwa Rais anazungumza wakati wote na kuhakikishia Watanzania kwamba nchi hii sio maskini. Ni kweli sio maskini, na kwa sababu sio maskini hatuna sababu ya kuwa na uchumi wa chini. Na ndio kwa sababu sasa hivi pia toka tumeingia madarakani kwa miaka hii minne, kazi kubwa imefanywa ya kuhakikisha kwamba tunaibua fursa tulizonazo kwa lengo la kuinua uchumi. Malengo yetu ni kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2020, na inawezekana. Ndugu wa Tanzania, tunapozungumza haya ni lazima sote tushikamane na tushirikiane, tumuunge mkono rais wetu, tuiunge mkono serikali yetu, ili haya malengo yanayozungumzwa tuwe tumeyafikia. Nataka niwaambie Watanzania, ili tufikie hapo pia lazima kila mmoja aamue kufanya kazi bila hata kusimamiwa. Na tumeanza kuona vijana, wakina mama, watu wazima, kila mmoja akiamka asubuhi yuko kazini. Na nyinyi mnajua kauli mbiu ya rais wetu ya hapa hapa hapa, kila mmoja lazima afanye kazi. Tukishafanya kazi, haya yote tunayozungumza kupandisha uchumi, tutaupandisha kwa haraka sana. Ziko jitihada ambazo tumezifanya serikali, na nyinyi Watanzania mmeendelea kutuunga mkono serikali, na tumeanza kuona matunda ya Watanzania kuiunga mkono serikali. Matunda hayo ni kwamba sasa hali ya uchumi sasa nchini inapanda, lakini pia jitihada za kupunguza mfumuko wa bei ya mazao mbalimbali, bidhaa nchini inaanza kupungua kwa kiasi kikubwa, na hiyo pia tunaanza kuiona. Lakini pia tunaanza kujenga uwezo wa wananchi wetu pale ambapo wana mahitaji mbalimbali. Tunaendelea kutumia taasisi zetu za fedha, tumeendelea kutumia mifuko yetu ya ndani ya serikali kwa maelekezo pia na halmashauri zetu kuhakikisha kuwa kila halmashauri inajipanga kuwawezesha Watanzania. Malengo yetu katika zoezi hili la kupanua, kuongeza uchumi, lazima tuende pamoja, lazima tuende sambamba, kila mmoja akiwa anafanya kazi na serikali nayo inafanya kazi, na nyinyi mnaiunga mkono serikali na serikali yenyewe pia inaongoza, na hatimaye uchumi wetu utapanda. Ndugu wananchi, leo ninapokuja kwenye kiwanda hiki kuja kuona uwekezaji huu, sisi tunaendelea kupata faraja, kwa sababu uwekezaji wa kiwanda ndio moja kati ya njia za kufanya uchumi wa nchi uweze kupanda. Viwanda hivi kikiwa kidogo cha ukubwa wa kati au kikubwa kama hiki, kutokana na mauzo yao tunapata kodi. Nilikuwa naangalia hapa jedwali la kodi, na jedwali hili linaonyesha ulipaji wa kodi wa kampuni hii kutoka mwaka 2015.
Mwaka 2015 ilichangia serikalini bilioni 13.8. Kampuni hii mwaka 2016 ilichangia serikalini bilioni 11 na milioni 500. Kampuni hii mwaka 2017 ilichangia serikalini bilioni 11. Kampuni hii pia mwaka 2018 inaonekana changamoto na ushindani wa ujenzi wa viwanda vingi umeongezeka. Kwa hiyo mauzo yote haya kufikia mwezi wa 10 tayari kampuni hii imechangia uchumi wa nchi serikalini kwa jumla ya bilioni 54 na milioni 665. Tuwapigie makofi. Mchango huu sio mdogo. Mchango huu ni mkubwa kwa serikali. Mchango huu ndio unatuwezesha kujenga zahanati, vituo vya afya, kuboresha shule zetu, tunajenga madaraja, tunajenga barabara za lami kutokana na mchango huu. Kwa hiyo viwanda tulivyo navyo nchini vina mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi, na sisi serikali tumeendelea kutengeneza maboresho makubwa kwa wawekezaji wetu wa viwanda nchini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.